Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu cha nasaha za Ramadhani, nasaha ambazo zinakujia kutoka hapa hapa kwenye studio zetu za Africa TV, nasaha ambazo zikiwa na lengo la kukuzindua wewe mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha utekelezaji wa ibada hii ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa bado malengo yetu ni kuzungumza baadhi ya zile dosari, baadhi ya akhta shai'a, baadhi ya dosari na makosa ambayo yameenea, makosa ambayo watu wengi huwa wanayafanya bila wao wenyewe kujua. Haya ndio ambayo tunakaa na kuzinduana na kuyangalia kwamba baadhi ya makosa ili tuweze kujiepusha nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na ibada iliyokuwa sahihi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo ambayo yamezoeleka sehemu nyingi ni kwamba watu wanasubiri wakishasikia adhana ndio wanakuja wanafungua. Wanasubiri adhana, baada ya adhana tu, baada pale wanafungua. Bali kuna wengine ikafika wakati mtu anaadhini, lakini baada ya adhana, yani pana baada ya adhana yeye anasubiri kama dakika 2 dakika 3 hivi ihtiyatan, kwa ajili ya kujiondoa shaka, yani kwamba inawezekana huyu muadhini leo ameadhini mapema sana, kwa mimi nasubiri kidogo alafu baadaye nitakuja kufuturu. Tunajaribu kuangalia hapa katika misingi iliyowekwa katika upande wa dini ya Kiislamu, jambo ambalo linahitajika kwa muadhin yoyote anayefanywa kwamba bwana huyu ni muadhin, anatakiwa awe kwanza ni mtu mwadilifu, lakini muadhini awe ni mtu mwaminifu. Tunaamini kwamba waadhini wetu ni waadilifu, lakini pia tunaamini kwamba ni waaminifu. Kwa nini tunasema kwamba anatakiwa awe mwadilifu awe mwaminifu? Anatakiwa awe ni mtu ambaye mwaminifu kwa sababu inafika wakati hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi huu wa Ramadhani, 90%, tena zaidi ya 90% wanaamini wazi ya kwamba muadhini ndiyo kipimo pekee ambacho watu watakuwa wanakitumia kwa ajili ya kufungua saumu zao. Huyu atapowekwa mtu ambaye sio mwaminifu, maana yake anaweza akaadhini kabla ya wakati na anaweza akaadhini kwa kuwachelewesha watu wakati wa kufuturu. Sasa tukiwa tunaamini waadhini wetu, na hii pia ni nasaha kwa upande pia wa wale wamiliki na wasimamizi wa misikiti, usimchukue mtu yeyote tu amekuja kisa tu kwamba anaweza kuyatamka maneno ya adhana basi tukamchukua kwamba ndo muadhini wetu msikitini. Hapana, lazima tuchague mtu ambaye atakayeonekana kwamba huyu ni mtu ni mwaminifu, lakini mtu ni mwadilifu, ili isifike wakati katika ibada hii adhimu, ibada kubwa, ibada ambayo kila mmoja anatamani kuja kusamehewa madhambi yake, tunamweka mtu ambaye hana uaminifu, matokeo yake anakuja kuharibu saumu za watu. Sasa sisi ambao tunaamini kwamba yule muadhini yuko sahihi, muadhini wetu ni mwaminifu, muadhini wetu wala hana tatizo, maana yake nini? Maana yake tutakaposikia adhana panaadhiniwa, huu ndio muda ambao sisi tunatakiwa tufuturu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu muadhini atakapokuwa mwaminifu, mara nyingi huwa anatakiwa adhini ikiwa ni mwanzo wa wakati. Kwa kama ni mwanzo wa wakati, yeye anaadhini, na sisi wakati ule tunachotaka kukifanya maana yake ni kuja kufanya nini? Kuja kufuturu. Na hili ni jambo ambalo halina tatizo. Halina tatizo. Kwa hiyo unakuta baadhi ya makosa ya watu wakaja mtu anamsikia, lakini baada ya kumsikia muadhin yeye anasubiri kwanza. Kwa nini anasubiri? Anasubiri kwa sababu hana imani na yule muadhin. Kama huna imani naye, wape taarifa viongozi wa msikiti kwamba bwana, huyu muadhin ambaye nyinyi mmemweka hana vigezo. Kama mtu ambaye hana vigezo basi abadilishwe, lakini kimsingi muadhin anatakiwa awe ni mtu mwaminifu, ili kwa sababu tunamtegemea sana kwenye utekelezaji wa ibada, hasa ibada ya Ramadhani kwenye kufungua. Hapo ndo kwenye tatizo. Unapofika wakati wa kufungua, maanake kama ni swala nyingine za kawaida anaadhini kwa sababu zile zamani muwasa, ni zamani muwasa, lakini katika ibada hii ya mwezi wa Ramadhani ya kufunga, ule wakati wa kufuturu ni wakati maalum. Kwa kama ni wakati maalum, lazima tumtafute mtu ambaye atakayekuwa mwaminifu, ili tunapofika kipindi hiki cha utekelezaji wa ibada tuwe tunatekeleza ibada katika kipindi ambacho Kipo kamili, tunatekeleza ibada katika mazingira yaliyokuwa salama. Kwa hiyo kama itafika wakati kwenye misikiti yetu kuna watu ambao hatuwaelewi, bwana yule muadhini hatumuelewi, siku nyingine anaadhini kabla hata jua lijazama akaadhini magharibi, siku nyingine unakuta mpaka giza linataka kuingia hivi, mbona hapajaadhiniwa? Muadhini yuko pale, yuko pembeni ya msikiti pale, wala hata mpango hana. Sasa mtu kama atakuwa hatufai, hasa kwenye kipindi cha utekelezaji wa ibada hii. Na sisi pia ambao tumeweka mtu ambaye ni mwaminifu, kwa pale pale baada ya adhana ule muda sisi tunatakiwa tufungue, kwa sababu ndio muda ambao tunatakiwa sisi tuwe tumemaliza ibada yetu. Kufikia hapa kwa leo hii, mimi sina la ziada katika upande wa nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani njema,